Tuko msibani hapa na of course ndio time ambayo watu wanaenda kuzika. Tunamwaga dada yetu, tumemaliza kumwaga na tunaelekea makaburini kwa ajili ya kuzika. Moja kati ya marejendali ambao amehudhuria kwenye msiba huu wa Maunda Zorro ni brother hapa, Father Inspector Aaron Babu. Heshima yako.
Yeah. Nashukuru sana bana.
Inspector, kumekuwa kuna taarifa nyingi tofauti kuhusiana na msiba wa dada yetu Maunda Zorro. Tuanzie kwanza hapa, wewe ulizipatia wapi taarifa hizi za msiba?
Msiba ni msiba. Mi nilipigiwa simu usiku kwa sababu ni sisi na huyu ni kama family friend, ni ndugu, ni watu wa karibu. Kwa hiyo mume wake ni rafiki yangu, ukiacha yeye ni dada kabisa. Kwa hiyo ilivyotokea nikapigiwa simu kwamba bwana Maunda amepata ajali. Sikuamini kilichotokea, lakini baadaye nikaambiwa bwana amepata ajali lakini amefariki. Hizo ndo taarifa ambazo zilikuwa ngumu kwangu kuzipokea, ngumu kweli kweli, kwa sababu kwa hali ya kawaida ni kitu ambacho kinastua sana. We mwenyewe unajua msiba hauzoeleki siku zote. Nilijihisi kama ni mtu ambaye nimeishiwa nguvu na yani sijui nianzie wapi. Kwa hiyo ni pigo, of course ni pigo kwa sababu ni dada ambaye tumezoeana naye, ni dada ambaye tuko kwenye tasnia moja, ukiacha kuwa wanamuziki wa pamoja pia ni kama familia, ni kama family friend, kuanzia mume wake, yeye mwenyewe, ndugu yangu, unaona mzee Zahir Ali Zorro, mzee wetu, ni watu wangu wa karibu sana, kuanzia Mtoni walikokuwa nakaa mpaka huku walikohamia, mpaka leo Maunda yuko na Bimji, wana watoto watatu na nini. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria vitu vingi sana. Wakati mwingine kwa imani yangu ukiwaza sana ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini unajiuliza watoto walioacha wanaipokea vipi hii hali, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana. Lakini all in all ni kwamba lazima siku ikiwadia, huwezi kujua binadamu muda wala saa wala dakika. Mwenyezi Mungu akiamua kukuita urejee kwake, basi utarejea kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumwombea dada yetu apumzike pahala pema peponi, na Mwenyezi Mungu amsamehe, ampunguzie adhabu ya kaburi, kwa sababu ni kifo cha ghafla kimetustua sana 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 sana. Ni waombe tu ndugu wa marehemu, Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba huu mzito na wa ghafla. Yeah.
Umesema Maunda Zorro, lakini pia familia ya mzee Zahir Zorro, wewe kwako kama family.
Yeah.
Maunda Zorro alikuwa ni mtu wa aina gani nje na muziki?
Ukiangalia picha halisi ya msiba wenyewe unaona ni mtu wa aina gani. Dada yetu Maunda alikuwa mtu wa watu, alafu alikuwa hachagui watu wa aina gani. Kuanzia hapa Tuangoma anapoishi utapata tu sifa zake. Lakini haitoshi kumsifia leo akiwa ameficha uso, lakini ukiangalia sura kabisa na jinsi watu walivyojaa hapa, unaona kabisa inakuletea picha gani kwamba tayari ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri na watu. Kwa hiyo of course familia imepoteza binti ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na watu. Hii inatufundisha tufanye ibada pia tupendane, kwa sababu maisha ni mafupi, duniani tunapita tu. Kama kuna haja ya kumsamehe mtu aliyekukosea, uliyemkosea, muombe radhi, msameheane, muishi kwa upendo na amani, kwa sababu maisha ni mafupi. Leo hii angekuwa amejua safari yake kama kesho atakufa, basi angelijiandaa kwa kufanya ibada na kufanya mambo mengi. Kwa hiyo kifo ni ibada, na sisi natufundisha, na tumeona Maunda ni mtu aina gani. Ukiangalia sura ya watu waliohudhuria kwenye msiba huu, namba ambayo ya watu waliohudhuria na jinsi watu wanavyomtamka, mimi niseme haitoshi kumsifia leo ameziba uso, lakini niseme Maunda alikuwa ni mtu wa watu, ana upendo. Sisi kaka zake ambao tunaishi naye tunamjua vizuri. Kama mimi ni partner wangu kabisa, ukiacha ni dada yangu, ni rafiki yangu pia, tumeshiriki mambo mengi. Juzi kati nilikuwa naye Dodoma kabla ya kifo chake, tukawa tunazungumza mengi kuhusu new project, mambo mengi, nini kifanyike na nini. Na pia ni mama wa familia, alikuwa anatarajia kufunga ndoa kwenye mwezi wa 7. Na mimi kati ya watu ambao walinialika kwenda kutumbuiza kwenye harusi yake, lakini ndio hivyo haikutimia, Mwenyezi Mungu amemchukua. Yeah, kikubwa zaidi ni kumwombea, ametangulia mbele ya haki.
Inspector, turudi kwenye biashara zetu za kawaida za kila siku, labda muziki na masuala mengine kama hayo. Kuna swala zima la tuzo ambalo lilikuwa limepotea ndani ya miaka kama 7 hivi, limerudi.
Ndio.
Wewe kwa upande wako unaona limekaaje?
Kwanza nipongeze wizara yangu, baraza langu la sanaa, BASATA na wizara yangu, Katibu Mkuu Dr. Abbas pamoja na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kwa sababu wao ndo wameleta chachu ya kurudisha hichi kitu. Ilikuwepo tuzo zikakoma, zilikoma kwa sababu zilikuwa zinalalamikiwa, zimefanya magumashi hivi na vile, lakini wameamua kuzirudisha ili kuwapa heshima wasanii wao kutokana na kazi wanaoifanya ndani ya mwaka mzima, kuwapongeza, kuwapa tuzo wasanii wao. Kwa hiyo niseme hizi ni faraja, ni baraka kubwa na jambo la kujivunia na kuona sasa tunarudisha heshima kwa wasanii wetu, japokuwa jambo linapoanza lazima litakuwa na changamoto, kuna vitu hapa na pale vya kurekebisha. Katika sura hiyo nadhani wizara watakuwa wameona, wamejifunza. Ile kamati yote ambayo imeandaa ikiri hii Tanzania Music Awards, tuzo za mwaka huu, watakuwa wamejifunza kitu, watakuwa wanajua kwamba tulikosea hapa, labda kwenye hizi categories tuongeze hichi, tupunguze hichi. Kwa hiyo mimi kwa ujumla naipongeza Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, napongeza Baraza la Sanaa Taifa, nawapongeza Tanzania Music Copyrights COSOTA kwa kuweza kusimamia haki za wasanii na wameanza kulipwa mirabaa. Kwa hiyo pongezi pia kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiye aliteua mawaziri ambao wameenda kufanya vizuri kwenye wizara yetu. Kwa hiyo hii haikwepeki kumsemea vizuri Mheshimiwa Rais kwa sababu zimerudi katika msimu wake hizi tuzo. Kwa hiyo niwashukuru na nishukuru safu nzima ya baraza kwa kuandaa hizi tuzo. Kama kuna changamoto chache nadhani zitarekebishwa.
Okay, tumalize na hili. Diamond ni kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana na ana inspire vijana wengi kwenye game, lakini yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuzikataa tuzo za Tanzania Music Award. Wewe kama legendary, mtu ambaye unazijua vizuri tuzo, unashauri nini kwa Diamond au kwako ilikaje hii?
Kila mtu ana mtazamo wake na maoni. Of course yeye ana sababu zake ambazo ameona anawakilisha kimataifa zaidi. Ameona kwanza huku awape nafasi watu wengine, yeye aende mbele zaidi. Si dhambi kwa kusema vile, kwa sababu alikaa na bodi, alikaa na kamati, alikaa na wizara, akawaomba kwamba bwana, mimi naomba niwakilishe international zaidi, hapa niwapishe wenzangu. Ni jambo jema tu kwa mtu na mipango yake ambayo yeye ameikadiria, ameona akienda kule anaenda kwenye level zingine, anatuwakilisha international, anashiriki kwenye tuzo za kimataifa, anatuletea hapa nyumbani, bado anaitangaza Tanzania. Kwa hiyo ni yale yale tu. Hawa wa hapa pia wapate tuzo, waende wakawakilishe kule kama ambavyo yeye anafanya. Mimi sikuona kama amefanya baya katika hilo. Mimi naona yuko sahihi kabisa. Yeah.
2022 tutegemee nini kutoka kwa Inspector Harun Babu?
Yeah, we back again. Wakongwe tunarudi, Legends tunarudi kwenye medani hii, tunarudi kwenye tasnia. Tumefanya, mimi na kazi nyingi sana sasa hizi nishafanya na album ziko kama mbili. Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ni kuchekecha au kuchagua kipi kiende sokoni, kipi kibaki, nini kichafu tutoe, kipi tuweke, kwa sababu ya competition iliyokuwepo kwenye music industry sasa hivi. Huwezi kukurupuka tuseme unatoa singles na nini na nini na nini. Kwa hiyo kikubwa zaidi najiandaa vilivyo kwa ajili ya kuwapa burudani, kwa sababu watu wetu bado wanatuhitaji. Mashabiki wale wale ambao wanamshabikia Diamond Platnumz, wanamshabikia Alikiba, Konde Boys, Baraka the Prince, sijui Harmonize, wanamshabikia Joh Makini na wengine weusi, sijui na wengine wanaofanya hip hop na wanafanya Bongo Flava Tanzania. Ndio mashabiki hao hao ambao tuliwaasisi sisi na wanaweza wakashabikia msanii yoyote akifanya vizuri. Kikubwa zaidi ni kutengeneza kazi nzuri, kufanya creativity, kuwa mbunifu na kuweza kupeleka sokoni ili uweze kulisha kazi nzuri, basi unakaa vizuri. Saizi kuna fursa nyingi, unaona wasanii wanakuwa brand ambassadors, wanalipwa vizuri, wanatengeneza matangazo na vitu vingine ambavyo vinapelekea kuwa watu wanapata income kubwa zaidi kuliko awali wakati sisi tunafanya. Sisi tulifanya kwenye mazingira kabla ya social network, lakini tuliweza kujitangaza vizuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi mpya zinakuja as a Babu Inspector Harun, na waandalia EP yangu inakuja na watasikia. Mimi nataka wasikie kabla mimi sijajizungumzia mwenyewe.
Tamba zaidi.
Wasikie alafu wataona ubora wetu, lakini na imani kabisa watazipokea katika hali nzuri kabisa.
Okay.
Asante.
Shukran sana kaka.
Shukrani nawe kwa time yako.
Yeah.